Habari za jioni mzee wangu.
Nzuri ndugu mtangazaji, namshukuru Mungu.
Simba Simba imejikita kileleni sasa hivi kwa tofauti ya pointi 4 na mpinzani wake ambaye ni Yanga.
Naam.
Leo kulikuwa kuna mchezo ambao umetamatika baina ya Simba na Pamba Jiji ambao mchezo ulifanyika pale CCM Kirumba. Baada ya mbilinge mbilinge nyingi, Simba anapata goli moja. Mnaionaje timu yenu na mmeuchukuliaje ushindi wa leo?
Kwanza niseme ushindi wa leo kama ni chakula umetupa appetite ya kula. Kwa sababu dhamira yetu hasa ilikuwa ni kushinda ile mechi kwa namna yote ile. Aidha tumepata goli moja, tumepata mawili, matatu, lakini dhamira yetu ilikuwa ni kushinda mechi ile ili tuweke sawa kwenye mechi yetu ya tarehe 27. Ndio.
So baada ya changamoto nyingi za siku ya jana hatimaye, lakini leo mmepambana, mmepata matokeo. Inaonekana kama kulikuwa kuna kampeni hivi ya mkoa hivi.
Ndugu mtangazaji, ngoja nataka nikwambie. Unajua mimi niseme kila siku nawaambia watu sisi ni wakubwa na tutaendelea kuwa wakubwa. Kampeni zile sisi tumeziona kwa miaka mingi, lakini kule nyuma tulikuwa tujashikamana vizuri, na ndio maana umeona miaka ile mitatu ya nyuma au miaka miwili tulipita kwa kuyumbayumba, lakini sasa tumejishika kama Simba, Simba nguvu moja kama tunavyosema, ubaya ubwela. Tumejishika sasa hivi, nguvu ile imekuwa ni nguvu ya pamoja. Tunaamini kila jambo litakwenda vizuri kabisa na hatuna mashaka. Tumefanyiwa figisu nyingi, na kwa bahati nzuri uongozi ulikuwepo wa TFF ulikuwepo pale uongozi, na uongozi mwingine unahusiana na mambo ya mpira, wote walikuwepo, wameona mambo ambayo tumefanyiwa. Yale ni mambo ya kiuni, na habari zile zimepelekwa kwenye taasisi husika zitasimamia jambo lile. Lakini sisi tulisema pamoja na figisu, lazima tunahakikisha mechi hii tutashinda kulingana na uwezo tuliokuwa nao, kulingana na timu tuliokuwa nayo kwa mwaka huu.
Inaonekana timu nyingi za mikoani hizi ambazo hususani hizi zinazomilikiwa na majiji aidha halmashauri zinakuwa na motisha sana, hususani kutoka kwa viongozi wakuu wa halmashauri, aidha mkuu wa wilaya ama mkuu wa mkoa.
Ndio maana nimekuambia ndugu mtangazaji, sisi ni wakubwa na bado tutaendelea kuwa wakubwa. Na tunapo mechi zote ambazo tunacheza, sio kwamba tunacheza peke yetu. Sisi tukicheza mechi moja tunacheza na watu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo
Lakini na hata wenzenu na wao wanasema hivyo hivyo, ina maana mnachezeana mechi.
No, wao wanasema tu, wao wanasema kwa ajili ya uoga. Wanasema kwa ajili ya uoga. Na ukitaka kulihakikisha, ona, sisi kabla tujacheza na Pamba watu wameahidiwa milioni 50. Lakini watu wamecheza na Tabora waliahidiwa si milioni 10, si milioni ngapi. Lakini baada ya kuwafunga wale wenzetu, sisi wale watu wameahidiwa milioni 50. Kwa hiyo wale wameahidiwa milioni 50 na hawa pia wameahidiwa milioni 50. Lakini sisi tukasema tunaingia uwanjani, mpira ni uwanjani, timu yetu tunaiamini, timu ni nzuri, uongozi uko imara, wachezaji ni bora kabisa, tumeamini kabisa wale watu tutawafunga. Na kama nilivyokuwa nimezungumza toka awali kwamba wale watu sisi hatuna shida nao, tumesema tutawashinda na tutachukua pointi 3 na hatutashuka pale kileleni. Nimesema hivi, sisi mwaka huu tunao ubaya ubwela, Simba nguvu moja.
So lakini sasa hivi mnaongoza, ikitokea Yanga akija kuongoza ligi tusije tukasikia tena zile kelele za GSM anadhamini timu nyingi.
Kwanza ni kwambie ndugu mtangazaji, kelele zile sisi bado tutaendelea kupaza sauti na hatutanyamaza, na ukweli ndio huo.
Lakini wengi wenu sasa hivi mmenyamaza kwa kufurahia matokeo.
Hapana, sisi hatujanyamaza na yale bado tunayafanyia kazi. Hatujanyamaza kabisa. Sisi bado tunaendelea kuyafanyia kazi, na ukipeleleza vizuri, ukiyachungulia vizuri haya mambo, utaona kuna maeneo mengine wameanza kupata hizo hofu. Lakini sisi hilo bado tunaendelea nalo na bado tunapambana nalo, tuone kwamba nini kitaendelea kufanyika na TFF, baraza la michezo, waziri mwenye zamana, hilo bado tunaendelea kumwambia lazima aendelee kuliangalia. Sisi hilo haturidhiki nalo hata kidogo.
Lakini shida sio kwa GSM, shida inaonekana kubwa kwa sababu ligi inapotamatika timu zote zinakaa kutunga zile sheria na kanuni, lakini miongoni mwa viongozi wa Simba wakiwemo na wao huwaga wanashiriki kwenye kikao, Lakini na wao ndio huwa wanaongoza kwa kupitisha hiyo katiba kanuni.
Kwanza mimi nikwambie ndugu mtangazaji, jambo lile ukiliangalia lilipitishwa kiujanja ujanja. Kama utakuwa unakumbuka wakati ule tulikuwa tuna CEO Babla alilipigia kelele sana, tena alianzia kwenye mabango, alilipigia kelele sana, na hata baadhi ya mambo vilabu havikushirikishwa, na ndo hata CEO wetu alilipigia kelele hilo.
Babla lakini alishaondoka mwaka wa tatu, ina maana hata msimu huu kabla ya kuanza kwa ligi tayari kulikuwa kuna wameingia tena kwenda kuangalia kanuni na wamepitisha tena.
Ni kweli lilipitishwa, lakini nataka nikwambie ndugu mtangazaji, shida ambayo iliyopo, sheria zetu nyingi zina mapungufu mapungufu, na viongozi kama viongozi waliliona hilo na walinungunika, lakini kwa sababu mwenye nyumba yake na mwenye jambo lake ameshalipanga vile anavyolitaka, kama ni pesa za mikataba na nini wameshachukua, huwezi kulibadilisha. Na ndio maana tunaopiga kelele sasa ni wanachama, washabiki na wapenzi. Ndio maana tunaona tunapiga kelele. Wale ambao wananufaika na hili jambo hawawezi kupiga kelele yoyote, lakini sisi ambao tunaumia ndio maana unaona tunapiga kelele.
Unafikiri ndani ya Simba kuna wanufaika wa hili?
Simba hakuna mnufaika kwa sababu sisi tunaumia. Simba yoyote yule ambaye kwenye hili hayupo ambaye ananufaika.
Kwa viongozi hakuna mnufaika,
Hata viongozi wanaogopa tu kulisema kwa sababu wanaweza wakatia maneno wakafungiwa, kwa sababu hili walilisema wenyewe TFF kwamba mtu yoyote asiingilie kanuni zile wamezipanga wenyewe. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, hata Karia alilizungumza lile, na ndio maana hata unaona leo hii mwenyekiti wetu hawezi kusema chochote, wala viongozi waliokuwepo kwenye Simba hawawezi kusema lolote kwa sababu wamewekewa vigingi, na ndio maana unaona wamekaa kimya.
lakini mwisho wa ligi viongozi wote waga wanakutana na kujadili masuala hayo hayo. Ina maana kwa nini Simba wasiweke ngumu wao kwa upande wao kuweka self defense?
Ndugu mtangazaji, nataka nikwambie ziko sheria nyingi sana kandamizi. Ziko sheria nyingi sana kandamizi na baadhi ya kanuni kandamizi. Na ndio maana unaona leo hii viongozi hawawezi kusema, lakini wale ambao wasionufaika hawawezi kusema kwa sababu wakisema watafungiwa, unaona. Lakini viongozi wetu wanalijua hili, na ndio maana unaona wanachama wanapopiga kelele kuhusu hili, viongozi hawasemi chochote, na wao wanashukuru hata namna sisi tunavyozidi kupaza sauti kuhusiana na jambo hili, kwa sababu kama wewe unadhamini timu karibia 7 au 8, maana zile pointi zote zako, kwa sababu kama yule mtu unampa chakula, anakula ugali, umempa nyumba ya kulala, unamnunulia nguo, hivi leo yule mtu yeye atake kitu kwako anakikosaje? Hawezi kukosa. Ndio maana unaona Simba tunapambana sana, mechi zetu zinakuwa ngumu sana, na hasa tunapokumbana na hao watu waliodhaminiwa na GSM.
Turudi kwenye matokeo ya leo. Timu yenu mmeiona imeimarika sehemu gani na iko na uzuri kiwango gani mpaka mkapata matokeo japokuwa goli lenyewe la penati?
Kwanza ndugu mtangazaji, ukisema japokuwa goli la penati, mimi kidogo itanisikitisha kwa sababu lile ni goli na goli lile lipo kwa sheria za mpira. Kama mtu amefanya makosa ni lazima aadhibiwe. Umeona namna gani Ateba alivyopokea mpira na yule mtu alivyomng'ang'ania, kwa sababu kamng'ang'ania kama vile anataka kwenda kulala naye kitandani. Umeliona ile kosa lilofanyika pale. Manake hata kama nikisikia kesho wachambuzi wanajadili goli lile, mimi nitawashangaa. Na kama asingemshika alikuwa anafunga. Ashafunga magoli kama ya aina ile, kama sikosei, kama magoli mawili. Kama sio mawili basi goli moja la kugeuka kwa mtindo ule.
Makosa ya kibinadamu ya mwamuzi leo umeyaona.
Nimeyaona yalikuwepo, na kwenye hilo mimi siwezi kubishana nalo. Ni kweli makosa ya kibinadamu yanakuwepo.
Pamba hawakunufaika na makosa ya kibinadamu ya mwamuzi.
Ngoja nikwambie ndugu mtangazaji, unajua sisi sasa hivi mimi nasema tuna wachambuzi wengine, wachambuzi uchwala, na nasema wachambuzi uchwala watajadili sana lile goli ambalo Pamba wenyewe wanaweza kusema labda walinyimwa, lakini ukiangalia kwa mchezaji yoyote ambaye anajua mpira aliona nini kimefanyika, na ndio maana umeona baada ya goli lile Pamba hawakushangilia, hususan kapteni wao alivyoona filimbi imepigwa, aliona kweli kabisa golikipa amechezewa faulo, na ndio maana
Lakini faulu inaonekana moja kwa moja Simba wamegongana wenyewe kwa wenyewe.
hawakugongana wenyewe kwa wenyewe. Mchezaji wa Pamba amemgonga golikipa, Goalkeeper akaanguka chini, lakini goalkeeper alikuwa kwenye timing ya mpira na alikuwa anaupiga, lakini goalkeeper amesukumwa na mchezaji wa Pamba. Imeonyeshwa marudio mengi yameonekana pale, labda kama mtu akutazama vizuri.
Wanalalamika ili nani Kapombe alipaswa kupewa kadi nyekundu.
Kapombe sio tu alistahili kupewa kadi nyekundu, hata yule aliyomkamata Ateba pia alitakiwa apewe kadi nyekundu. Yaani ile ilikuwa ni penalty na kadi vile vile.
Shukrani sana.
Asante, nashukuru.